Enjoy kule Dar es Salaam, wameliteka jiji, wamelisimamisha jiji. Vipi kwenu, mnajisikiaje?
Vile vitu vya kawaida sana, sisi tushavizoea ndani ya miaka 4 tumefanya.
Na basi lao jipya.
Wao wanafanya, wao ile basi la kukodi mwanangu limetoka Uganda, limekodiwa, wamenakshi na rangi zao, lakini sio la kwao. Vitu vya kukodi, wanapenda sifa. Sisi tumewaacha leo wao wapende sifa, lakini sisi tunaangalia msimu ujao tunataka nini. Tunajua kwamba tuna mapungufu kwenye kikosi chetu, hicho ndio kikubwa ambacho tunaangalia. Tunataka timu yetu ifike mbali. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia ni kuisupport timu yetu na kuja kwa ajili ya timu yetu, na tunajua kwamba msimu unaokuja timu itatuletea wachezaji wazuri, tutafurahi kama tulivyozoea kufurahi ndani ya miaka 4. Tumepokea ubingwa ndani ya miaka 4, tumefurahi. Wenzetu miaka 4 walikaa wakachoma mahindi, wameota moto sana, hawajapata ubingwa miaka 4. Kwa hiyo waliusubiria sana. Leo wakifurahi, isokee wafurahi, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu nao amewaepusha na jambo. Wangekosa ubingwa msimu huu, maanake kuna kitu kikubwa kingetokea Tanzania. Mungu ametuepusha na balaa kubwa. Kwa hiyo lile balaa ambalo tumeepushwa nalo leo, acha wao wafurahi. Ila sisi wao wanafurahi, sisi tuna furaha zaidi. Mimi jana nimekuja huku, nimetembea sehemu mbalimbali, vibe ni wana Simba wana vibe kuliko wao. Wamepata ubingwa lakini hawana furaha, hawana raha kwa sababu ubingwa wenyewe wa mchongo tunajua. So hawana furaha kwa sababu ukiangalia na lile kombe kidogo linawanyima hata raha na wao. Kwa hiyo so wacha waendelee kufurahia, miaka 4 wamesubiri, lakini sisi tunawaambia tumeteleza mara moja na tunajua wapi tulipotelezea, tunajua wapi tulipokosea na tukajikwaa. Kwa hiyo hatutaweza kurudia kosa lile msimu unaokuja. Msimu unaokuja ni furaha. Hapana, mimi siamini. Kwanza Manara ni mwana Simba. Manara sio Yanga. Yule ni mwana Simba halisi kutoka moyoni. Hana furaha kule aliko. Kule yuko kwa ajili ya maslahi. Kuna vitu ambavyo anavitafuta kule ili aweze kupata maisha yake, aweze kuendelea. So mimi ninachoamini anayezungumza ni kwa ajili ya kuwafurahisha mabosi zake. Yeye aendelee kuzungumza, aendelee kuwafurahisha mabosi zake, lakini ukweli alionao moyoni mwake anajua yeye ni nani na kule anafanya nini. Kwa hiyo maneno yake sisi hayatutishi. Wanaanza hatua ya chekechea. Yaani wale ni watoto wa chekechea, wanaenda shule, wanapelekwa, tunawashika mikono, sisi tunawapeleka shule. Kwa sababu wenyewe wanaenda kuanza hatua ya vidudu kabisa. Sisi tunaenda kuanza raundi inayofuata. Maanake sisi tuko juu. Na ukubwa wa Simba umeletwa ndani ya miaka 4 kwa Simba kufanya vizuri. Simba imeweza kuingia hatua ya robo finali kwenye mashindano ya CAF mara 3 kwa misimu 4. Kwa hiyo ni timu ambayo imefanya kitu kikubwa, ni timu ambayo imejikusanyia pointi nyingi katika bara hili la Afrika, na sasa hivi ina pointi nyingi kuliko wao, na that's why tunaanzia hatua ya juu. Tunaanzia hatua ya juu kwa sababu sisi ni wakubwa kuliko wao. Wao wanaenda kuanza chekechea. Tutawafundisha namna gani ya kule kimataifa tunavyofanya ili tunafanikiwa, kwa sababu wenzetu wale bwana wakishaingia kule wanaenda hatua ya kwanza, hatua ya pili, wamemaliza kazi, hawafiki mahali. So sisi tumeanzia hatua ya mbele kwa sababu wao bado ni wadogo, na sisi tunawaambia kwamba kule kimataifa hakuna figisu figisu, kule kimataifa hamna magoli ya mchongo, kule kimataifa marefarisi wale wa kwetu hapa Bongo, kule kimataifa vitu ni vikubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuko kule tume advance kabisa kuliko wao. Kwa hiyo sisi tunawaambia tukutane kimataifa, tutaona nani ambaye ni giant wa Tanzania na nani ambaye analiwakilisha Tanzania vizuri zaidi ya timu nyingine.